Sisi tumekuja huku kwanza, makambi inaendelea vizuri, tumefika leo salama kutoka Karatu. Tunatarajia kesho tuna mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba, na kuja huku hususan ni kwamba tulipata mwaliko na dhidi ya Namungo na tukapata taarifa kwamba Simba watakuwepo hapa Arusha. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vyema kwamba tutumie fursa hii ya kwamba tumefunga safari kutoka Gairo mpaka Karatu, basi tuunganishe tuje kupata mechi dhidi ya Simba. Obviously sasa hivi tupo katika window ya maandalizi na michezo ya kirafiki katika pre-season obviously ni muhimu, na kikubwa ni kwamba tunaangalia, unajaribu kuangalia uwezo wa wachezaji, combinations zipi zinafaa katika squad ambayo tuko nayo sisi. Tuna wachezaji 26. Kwa hiyo unajaribu ku pick out ile first 11 yako, na ndio tunatambua kwamba ligi ni ndefu na unahitaji wachezaji wote 26 katika ili kuweza kumaliza msimu wote. Kwa hiyo hizi mechi zinalenga katika kuangalia je, wachezaji wameweza kubeba kile ambacho tumekuwa tukifanyia kazi, lakini pia sasa hususan swala la fitness inaendeleaje, na mpaka sasa nimeridhishwa na fitness yao, although bado hatujafika kwenye stage. Mechi iliyopita tu dhidi ya Namungo ndo baadhi ya wachezaji waliweza kucheza full 90 minutes, lakini kadri tunavyoenda natarajia kwamba tutabalance hizo dakika ambazo wachezaji wanacheza, lakini tutafikia katika uwezo ambapo wachezaji wanaweza kumaliza dakika 90 zote za mchezo. Baada ya mechi ya Simba mipango yetu ni kwamba tutarudi Gairo. Tuna mpango wa kwenda Dar es Salaam kupata tena angalau mechi mbili za kirafiki kabla tujarudi rasmi nyumbani Gairo kujiandaa sasa tayari kwa msimu wa ligi daraja ya kwanza.
Mipango ni kufanya vizuri na kupanda ligi kuu. Kikosi ambacho umekisajili baada ya dirisha kufungwa, pengine unakionaje? Kimeanza kuingia katika kile ambacho unatamani?
Mpaka sasa niseme tu bado tunaweka napanda zile mbegu ya jinsi ambavyo ningependa timu icheze, na kwa recruitment ambayo tumefanya, kwa sababu kikubwa ni kwamba nilisisitiza kwamba asilimia kubwa ya ile timu ambayo ilikuwepo katika msimu uliopita iendelee kuwepo, kuwe na mwendelezo, tusije tukafanya mabadiliko mengi sana kiasi cha kwamba itatuia vigumu kuweza kuperform katika huu msimu ambao utakuja kuanza karibuni. Kwa hiyo nafikiri kwa hilo asilimia kubwa tulibakiza wachezaji kama 16 17. Kwa hiyo ongezeko la hapo nafikiri ni katika kujaribu kutatua yale mapungufu yaliyojitokeza katika msimu uliopita. Matumaini yetu ni kwamba ndio malengo ya timu ni kupanda kwenda ligi kuu na ni kazi endelevu. Kuna ups and downs, lakini mpaka sasa kwa hizi wiki 5 ambazo tumekuwa tunafanya mazoezi inaonekana kwamba kuna mwendelezo. Obviously nafikiri kutokana na mzigo ambao ameuweka Azam katika ligi kuu, hiyo ni changamoto kuu, ni chachu ya watu kuweza kufanya vizuri timu, na naweza nikatolea mfano labda DTB, unaona usajili waliofanya. Natumaini kabisa kwamba ushindani utakuwa mkubwa hususan katika kuhakikisha kwamba tuna watu timu zinapanda katika ligi kuu. Na sisi tumejiandaa vilivyo, na pongezi pia kwa mkurugenzi wetu ametuhakikishia kwamba tumeweza kuanza pre-season mapema. Hilo ni jambo muhimu sana, mpaka kama nilivyozungumza hapo awali, mpaka sasa tayari tunamaliza wiki yetu ya 5. Kwa hiyo hiyo nafikiri tayari ni advantage moja nzuri kwamba tumeweza kuanza pre-season kwa wakati. Kwa hiyo mazoezi yanaenda vile ambavyo kama kocha ungependa kuyapangilia.
Okay, Kocha Dennis, umewahi kupitia vilabu mbalimbali vikubwa na vya ndani na nje ya nchi, na sasa hivi huko katika timu ya Fountain Gate ambayo inamilikiwa na shule. Utofauti kati ya vilabu hivi na klabu hii hapa na vile ambavyo vinamilikiwa na wanachama, ikimaanisha kwamba Simba na Ndanda, lakini pia na zingine zile za Kenya. Uko vipi kocha?
Kwa hilo ni kwamba kitu cha kwanza niseme discipline ipo juu sana. Obviously discipline ipo juu, lakini pia kuna nafikiri changamoto ambayo naiona ni kwamba swala la ile, unajua katika hizi timu za wananchi kunakuwa na pressure kubwa sana. Sio kwamba huko hamna pressure, ila tofauti ni kwamba pressure ya kule kuna wananchi wengi, lakini hapa pressure sana sana inakuja kwamba okay, director ameshakuwekea malengo haya, kwa hiyo nawe lazima uyafikie. Na kwangu mimi naichukulia kama tu ni mechi ambayo tunaweza kujipima uwezo wetu, kwa sababu tunacheza na mabingwa wa nchi, kwa hiyo itakuwa ni challenge kubwa kwa wachezaji wangu.
Na kutokana na hizi mechi mbili ambazo zilizopita tumecheza na timu ambazo zipo katika level ya Simba na tumeweza kupata matokeo ambayo yanaridhisha, basi hii tunaichukulia kwamba mechi ya Simba itakuwa ndio challenge kubwa ambayo tunaweza kuipata.
Ya wana Dodoma wanaitarajia Fountain Gate ya namna gani katika mashindano ya Championship?
Kwanza kabisa lazima nitoe angalizo. Unajua msimu ni mrefu. Kuanza vizuri, yes, inatupa hamasa hata mimi mwenyewe kama mwalimu obvious unaona kwamba zile jitihada ambazo unaweka zinazaa matunda. Sasa tuendelee kupeana support na pia tujue kwamba kutakuwa na changamoto. Sasa umoja wetu ndio utatuwezesha sisi kuvuka katika hizo changamoto zilizokuwepo. Na kama nilivyosema awali, ndio maana moja ya vitu vya msingi ambavyo nilisisitiza katika pre-season ni kwamba nijaribu kadri iwezekanavyo pre-season yote niwe na timu yangu nzima, niweze kutrain na timu yangu nzima na program nzima. Nafikiri kwa namna moja au nyingine nimeweza fanikiwa kwamba hatujapata majeruhi wengi kihivo, ambapo imeniwezesha mimi kuweza kutrain na full squad. Kwa hiyo matumaini yangu ni kwamba hilo litakuwa limetujengea msingi mzuri wa kuweza kuperform vizuri huko.